Hi everyone, kwa majina naitwa Amos Mazula. Karibu Amomusic Lab, where we learn and grow together. Leo nitakuwa kwenye KSC. Tutajifunza turnaround moja ambayo inatumika kumalizia phrase alafu tena unaunganisha na phrase nyingine. Tutaifanya hii turnaround na tutaifanyia breakdown na tutaangalia application yake kwenye nyimbo tofauti tofauti ili uelewe zaidi unaweza ukaitumia wapi. Kwa mfano unaweza kuwa unapiga wimbo kama You are Alpha. Hapo umemaliza phrase. Sasa unaanza phrase ile ya pili. Sasa wakati unaanza phrase, kabla hujaanza phrase ya pili unatakiwa iweke hapo. Kwa mfano naiweka hapo. You are Alpha. Umeona this one. Hiyo ndo turnaround ambayo naizungumzia. Naipiga tena mara nyingine. So tufanya breakdown ya hii turnaround, alafu nitakuonyesha applications nyingine nyingi kwenye nyimbo tofauti tofauti. I mean hii turnaround tuko kwenye key ya C, tuko kwenye key ya C ambayo C ni 1, D ni 2, E ni 3, F ni 4, G ni 5, A ni 6, B ni 7, narudi kwenye 1 tena. Kwa hiyo turnaround yetu inaanzia kushoto, unakuwa umeshika 3, 1 na 2 au E, C na D. Kulia unafanya G, F sharp, F kwenda kwenye E. Mimi natumia fingering ambayo naanzia kidole cha 4, cha 3 mpaka cha pili. Alafu nakuja kuhit note ya C. Hapa nafanya tu arpeggio ya C major. Alafu kushoto nashika B major ambayo itakuwa ni first inversion, itakuwa ina E flat, F sharp pamoja na B, na kulia nashika kitu hicho hicho. Kwa hiyo nikishika hii B yangu kulia nafanya naenda kwenye noti ya A, alafu ninapokuja kwenye noti hii ya G naishika inakuwa hivi. Kushoto nakuwa nimeshika D, A na F, yani 2, 6 pamoja na 4. Kulia nakuwa nimeshika G, C, E pamoja na G tena. Kwa hiyo mpaka hapo nimefanya kitu cha namna hii. Alafu na hit note ya F. Nikimaliza ku hit note ya F na kuja kutua kwenye hii kodi. Ambayo itakuwa nafikiri ni G suspended 13, kitu kama hicho.
Kwa hiyo ninavyohama mkono wangu wa kushoto unafanya 2 1 7, kidole 2 1 7, wakati naweza nisifanye, of course bado haitaharibu. Ninapofika kwenye 7 hapa ni huku kulia ninashika F diminished seventh, kwa hiyo inahama inahamia hapa. Kwa hiyo kwanza nikafanya tu hivi, kushoto nikaiacha hivi hivi, nikamaliza na hii chord hapa ambayo imekuja kuwa ni C major 9. Kwa hiyo nikifanya slowly taratibu nanili yote nitakuwa ni kitu cha namna hii. Hivyo vingine unaweza kuwa unaongezea nuances nyingine, unaweza kuwa unaongezea mwenyewe kulingana na library yako itakavyokuwa. So movement yetu imekaa tu hivyo. Kwa hiyo utajaribu kuweka kwenye nyimbo mbili tatu, alafu na wewe utaangalia namna unavyoweza kuiapply kwenye mazingira yako. Kwa mfano nimeweza nikawa napiga wimbo kama wastahili, wastahili kupokea utu, stahili, wastahili Bwana kupokea utukufu. Umeona nilivyounganisha phrase mbili na hiyo kupokea utukufu, kupokea utukufu. You see, it's wonderful. Naweza nikawa nafanya wimbo kama We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are, you are. Give you glory, Lord. My God, this movement is so nice. Acha tuishie hapo. Keep on practicing, weka kwenye nyimbo nyingi kadri utakavyoweza. I hope it will help you or it may add something to your skills. Have a wonderful practice moment. Mpaka kipindi kinachokuja. Bye.